Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunaangalia namna tutakavyoweza kutengeneza miguu yetu iwe laini, mizuri kama ya mtoto mchanga. Haya, kitu cha kwanza tunaanza kufanya sasa, tunachukua bakuli yetu safi, kavu, nzuri kama hivyo. Unaweka vijiko viwili vya maji katika bakuli kama hivyo, viwili ama vitatu, inategemea tu na kiwango unachotaka cha mchanganyiko wako. Basi nimeweka vijiko viwili vya maji masafi ya kawaida tu. Baada ya hapo, nachukua kijiko kimoja cha maganda ya chungwa. Haya ni maganda ya chungwa ambayo nimeyakausha, yamekauka kabisa, ni makavu mona. Ehe. Unaweza ukaweka ambayo labda ni marefu marefu au umeyasaga kabisa ikawa unga, vyovyote vile, lakini yawe ni maganda ya chungwa ambayo ni makavu. Sasa hapa tutayaweka katika maji kama hivi. Baada ya kuyaweka, tutayaweka pembeni ili yaendelee kuloa na kutoa mchanganyiko wetu uwe mzuri. Haya, kama hivyo, muona rangi imeanza kubadilika, rangi ya maji imeanza kuwa rangi ya njano, ile rangi ya maganda ya chungwa. Kwa hivyo tutaweka kwa muda wa dakika kama 5 ama 10, tuache iloe vizuri. Halafu tutaendelea na prosesi nyingine. Naweka pembeni. Maji yetu yamebadilika kama hivyo. Haya, kwa hiyo baada ya dakika 10 tayari nachuja. Tunachuja ili tupate sasa juisi yetu nzuri ambayo haitakuwa na particles. Hizi particles hatuwezi tukazitumia kama zilivyo, isije ikachubua mguu sasa. Kwa hivyo tunachuja kama hivyo, tayari tumepata vijiko vyetu viwili hivyo vya juisi ya maji ya machungwa. Umeona tayari imeshabadilika rangi, imekuwa njano kabisa. Hii ndio inafaa sasa. Haya, mara baada ya hapo nitaongeza sasa kijiko kimoja cha asali. Hii hapa kijiko kimoja cha asali nachanganya katika maji ya machungwa, ya maganda ya machungwa yale ambayo tumeyapata mwanzo. Kwa hiyo tunachanganya mchanganyiko wetu vizuri. Haya, mchanganyiko wetu umefanana hivyo, umekuwa hivyo sasa. Tayari. Hii asali inasaidia sana kufanya mguu uwe laini, alafu unakuwa unang'aa. Haya, tunachoenda kuongeza sasa ni ndimu au limao. Tutaongeza tena katika mchanganyiko wetu huo ambao tayari tumeshauchanganya. Kwa hiyo ndimu hii nayo inasaidia kuondoa madoa madoa, ama kama kuna sugu yoyote mahali inaondoa. Kwa hivyo ngozi inakuwa ni nzuri, laini, yenye kupendeza. Kwa hiyo na yenyewe nitaweka juisi moja ya limao au ndimu kama hivyo. Inatosha kabisa katika mchanganyiko wetu. Nachanganya. Tayari imetengeneza povu kidogo kwa muda wa dakika 5. Mchanganyiko wetu umeshakolea vizuri kama hivyo, inafanana namna hiyo. Tutaacha mpaka itulie kidogo, baadaye tutaitumia. Kwa hivyo inafanana. Hapa tumeweka mchanganyiko wa vitu vitatu. Tumeweka maji ya machungwa, ya maganda ya machungwa, na kisha tukachanganya kijiko kimoja cha asali. Baada ya hapo tukaongeza tena kijiko kimoja cha limao au ndimu, na kisha sasa tutaongeza baking soda, lakini hii si lazima sana, kama utaikosa pia sio lazima sana. Mchanganyiko huu ulioutengeneza bado unaweza ukafanya matokeo yakawa ni mazuri zaidi, lakini kama utaipata na yenyewe unaweza ukaweka kiasi kidogo au kijiko kimoja au nusu, vyovyote vile, lakini Ni nzuri sana katika kuondoa madoa madoa ama sugu. Ikichanganyikana na ile ndimu basi inakuwa na matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo ukitumia na ukaongeza hii baking soda ile Simba kama ulivyoiona, sio ya maandazi jamani, hii ni baking soda Simba. Kwa hivyo unaiongeza hapo kijiko kimoja katika mchanganyiko wetu, basi utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo baada ya kuchanganya hivi ikawa vizuri zaidi, hapo sasa ndo unaosha miguu yako vizuri, unaanza kupaka. Baada ya kukausha unapaka huu mchanganyiko, unakaa nao kwa muda wa dakika 30, kisha unaenda unasuuza vizuri kabisa. Basi baada ya hapo utakuwa umeona matokeo mazuri katika kupaka. Mara ya kwanza tu utaona miguu inapokuwa laini softi. Basi kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, na kisha utabonyeza kengele inayofuata baada ya neno hilo subscribe. Asante kwa kuwa nami, kwa heri.